Karibu mtazamaji kwenye Kiki ya Wiki, na kila wiki watu tunakupa mambo migomigo ya Kiswahili. Leo hii tunazamia mada kuhusu swala zima la Kiswahili na maenezi. Mie ni Padironga kwenye mawimbi ya lugha. Nawe kaka waitwa nani?
Baraka Elieza ndilo jina langu.
Usuli wako?
Asante. Nilikozaliwa ni Budalangi.
Mm-hmm.
Na Budalangi.
Ni sehemu maeneo ya maji.
Maeneo ya maji kule yanaweza kuja yakawasomba wakati wote.
Mm. Mm-hmm.
Huko ndiko nimezaliwa na vile vile nikalelewa kule na nikasomea kule vile.
Mm-hmm.
Shule ya msingi, chekechea kunradhi, msingi. Lakini kabla ya kutamatisha shughuli za usomi wa msingi nilisomea pia Uganda, katika kisiwa kimoja.
Mm-hmm.
Nikarudi tena Kenya
Waganda wanazungumza Kiswahili.
kwa tabu sana.
Mm-hmm.
Wanasema kwa tabu sana, wanababaisha babaisha.
Mm-hmm.
Ni lugha ya kudhamiria tu.
Mm-hmm.
Alafu skuli, shule ya upili nikasomea shule ya uvulana ya Kisii. Naam.
Mm-hmm.
Alafu hatimaye nikajipata Kenyatta.
Mm-hmm.
Naam.
Mm-hmm.
Sioni kama nina ziada kuliko pale.
Mm-hmm.
Naam.
Yaani umekamilisha mambo yako.
Ya, naam. Ndipo hapa bado.
Usuli kutoka utotoni mpaka sasa hivi kidogo umeshakuwa barobaro, mambo amejipa, sio?
Kweli sana.
Wajiona vipi ama wajiona wapi hii miaka inayokuja?
Asante.
Naam.
Watu hawawi wepesi wa kuswalisha swali hilo
Naam.
kwa sababu pengine ya ubinafsi ama sijui nini, lakini
Mm.
mwanadamu
Mm.
ni kama kinyago kinachopitia katika mikono ya masonara na wahunzi wengi.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Huwezi kujua utakapojipata, lakini kuna jala.
Mm. Mm.
Kuna jala yake Mwenyezi Mungu ambayo imekwisha andikwa na haiwezi.
Mm. Mm. Labda unapenda mnyama gani wa mwitu?
Mnyama mwitu nayempenda
Mm.
ni simba.
Simba. Kisa na maana?
Kuna saikolojia ya simba inayosema kwamba simba anapokuwa mgonjwa apige ukemi kwenye jangwa, hamna mtu atakayekwenda kumwauni.
Mm. Mm. Mm.
Tuseme pundamilia, tuseme kina chui, yule ni mfalme, anapatwaje na tabu?
Mm.
Yule simba kwanza yeye ni simba, inakuwaje anapata tabu?
Mm. Naam.
Sasa hiyo saikolojia ya simba ilinifunza mengi, yani ujasiri na ukakamavu wa kukabiliana na matatizo kwa ujasiri tu.
Mm. Mm.
Naam.
Mimi nami nampenda twiga.
Unampinda twiga? Basi na chakula tayari.
Chakula kipo, lakini kabla hujanila ama kabla hujamla huyo twiga, kuna lazima, maanake shingo yake ni ndefu, anamuona yule simba mapema, labda akiwa na watoto wake pale, anasema oe, ni kubaya, tuanzeni nini mwendo.
Kweli? Aha. Aha. Aha.
Yani kwamba yeye anaona kesho yake, na inalinganisha na kwamba yani fikra ama mawazo.
Kweli kweli.
Wajua kila binadamu hupania kufanya kitu akiwa mkubwa.
Kweli.
Sasa na analinganisha zile fikra na mnyama ambaye anaitwa twiga.
Kweli kabisa.
Naam. Labda tuzamie mada kidogo kuhusu swala la ufunzaji wa Kiswahili kama lugha ya pili.
Naam.
Kwa nini Kiswahili kiwe lugha ya pili na lugha ya pili ni nini?
Swala zuri sana.
Naam.
Kwanza tunajua Kiswahili ni lugha kama lugha zingine, na hapaja kuwepo na mtu ambaye amejidai ya kwamba yeye ni Mswahili asilia.
Naam. Mhm. Mhm.
Katika miaka yote ya tafiti zangu, kuna watu ambao bado kumekuwa na vijikabila na vijilahaja, lakini Kiswahili hiki tunachokisema mimi na wewe hatujapata yule wa kujidai ya kwamba mimi ni Mswahili.
Ni kweli.
Hivyo kuna ule usuli wa Kiswahili chenyewe kwamba Kiswahili kimeanzia Afrika Mashariki, pwani hasa.
Naam. Naam.
Kuna wale Naam, kuna wale wanadokeza kwamba Kiswahili ni zao la uhusiano kati ya Wabantu wa pwani na Waarabu.
Msumbiji huko. Naam.
Wao wana tetezi zao. Wabantu kama mimi tunatetea kwamba Kiswahili ni Kibantu na tuko wengi sana, tupo wengi kunradhi.
Naam.
Kuna wale wanasema kwamba ni lugha ya mseto tu, lakini ukweli unasalia kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya Kibantu.
Naam.
Na idhibati ni nyingi sana. Hivyo ni lugha ya pili kwa karibia kila mtu. Ni lugha ya pili kwa karibia kila mtu. Kwa maana gani? Kwamba lugha ya pili ni lugha anayojifunza mtu baada ya kujifunza lugha yake ya kwanza. Lugha yake ya kwanza ama lugha ya mama, lugha yake ya mama.
Mbona isiwe lugha ya baba?
Pamekuwa na wanaisimu wamekuwa na kuswalisha hivyo ulivyoswalisha, lakini pakafikiwa kwamba kweli mama ana mchango mkubwa sana katika kumfunza mtoto kunradhi, silabi, utamkaji, hayo yote ni kazi ya mama.
Mama, una kazi kubwa hapo, usipakate mkono, ng'ang'ana kukutu kumfunza huyu mwanao. Naam.
Sasa ndipo tunasema kwamba karibia kila mtu anajifunza Kiswahili kama lugha yake ya pili. Mimi nimejifunza Kiswahili kama lugha yangu ya pili. Ndiyo inayokipa Kiswahili kuwa lugha ya pili kwa watu wengi sana. Naam.
Msema vizuri. Mtu ajifunze vipi Kiswahili?
Vizuri. Katika bongo za mwanadamu kuna, sijui nikiite kifaa ama nikiite nini, lakini kwa kimombo wanasema language acquisition device, LAD kwa kifupi, inayomruhusu mtu kujifunza lugha bila kutaabika, lugha yote, hasa lugha ya kwanza. Lakini lugha ya pili pia mtu atajifunza na anaweza kujifunza aidha katika mazingira rasmi.
Naam.
Kwa mfano, ninapoenda skuli nifunzwe vokali na konsonanti zote za Kiswahili nilivyofanya. Bila shaka kule kulikuwa kujifunza Kiswahili. Nikaambiwa ya kwamba ninapounganisha konsonanti ba na irabu a ninapata silabi ba. Nikiunganisha silabi ba na silabi nyingine ba, tayari nimekwisha unda neno baba ambalo lina maana ya mzazi wa kuume, au sio? Sasa unapata kwamba Kiswahili kinakuwa na wepesi wa kujifunza kama lugha ya pili kwa sababu kama hiyo ambayo nimekutajia. Naam.
Labda tuzungumzie kidogo kuhusu sarufi ya Kiswahili, maanake wewe ni mtaalamu pia katika masomo ama katika kule kusomesha Kiswahili na kusoma Kiswahili.
Aha.
Kwa ufupi naweza kuweka kwamba labda turudi darasani kidogo alafu tutoke kama dakika mbili.
Aha. Mhm.
Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na dadake ama ndugu yake mdogo mnuna yule ambaye labda bado ndo anaenda tata ama anaenda dede, sio?
Mhm. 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 Mhm.
Miaka 3 hivi.
Mhm.
Tukiangalia sarufi za Kiswahili, ile umoja, wingi, kanusha, ukubwa na udogo, mnyambuliko, alama za kuakifisha. Kwa mfano, yule mtoto mdogo unaweza kumwambia ama ukamuuliza swali, habari gani?
Naam.
Akakwambia nzuri.
Nzuri. Naam.
Huo ni msamiati wa Kiswahili, msamiati wa maamkizi, sio?
Naam, naam, kweli.
Alafu labda umwambie au umwagize tu, oe we mwanangu, ama Tuma, niletee hivyo vikombe viwili.
Mhm. Mhm.
Ataleta viwili ama ataleta kimoja?
Kweli.
Ataleta viwili.
Viwili, kweli.
Inamaanisha hiyo ni wingi.
Ni wingi, kweli.
Labda umuulize kama labda akuulize, umuulize mama yupo, alafu akwambie hayupo, na wewe waitwa nani?
Kweli.
Kimsingi atakuwa anatumia alama ya kiulizi pale.
Naam, kweli.
Namaanisha kwamba mtoto yote mdogo anaweza kumfunza mtu mzima sarufi ya Kiswahili kutokana na vile tumejaribu kutagusana, maanake kuna ile wingi, kuna ukimuuliza ukanushaji, ukimuuliza mama yupo, akwambia mama hayupo.
Kweli. Naam. Kuna ukanushaji. Ehem. Mm. Hayupo. Amekanusha tayari.
Inamaanisha yule mtoto mdogo ashajua kukanusha nini.
Mm. Mm. Kweli.
Sasa ukimpata mtu ambaye kidogo hata hajui kukanusha, hajui sarufi za Kiswahili, huwa inatatiza sana.
Mm.
Hata hizo silabi, kutamka maneno mepesi tu ya Kiswahili.
Mhm.
Kuna mnyambuliko, labda mtu ametendewa kitendo fulani, anasema huyu ndiye amenipiga ama amepigiwa mpira.
Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Yule mtoto anapozungumza tu moja kwa moja atakuwa analeta ile dhana ya mnyambuliko wa vitenzi.
Mhm. Dhana naam, alikuwa vitenzi na naam.
Unapata?
Mhm.
Sasa kimsingi ni kwamba mimi nahisi kwamba mtu yeyote ambaye hawezi kuzungumza Kiswahili kwa ufasaha, maanake umesema kwamba Kiswahili ni lugha ya pili na ina changamoto zake.
Mhm. Naam. Kweli.
Tuzungumzie hizi changamoto kwanza, ama tujaribu kuelezea kidogo kwa paruanja kuhusu ile sarufi, alafu ndo tuje katika changamoto ambazo mtu hupitia.
Asante. Kwa sababu tumesema kwamba mtu atajifunza Kiswahili katika mazingira aidha rasmi na yasiyo rasmi. Anaweza kujifunza pale nyumbani ulivyokwisha dokeza, hiyo yatakuwa ni mazingira yasiyo rasmi, na anaweza kujifunza darasani, hayo yatakuwa ni mazingira rasmi. Sasa sarufi ya lugha ili kuzuia ule ukadirifu anapozungumza Kiswahili, yule mja ambaye anajifunza Kiswahili, itakuwa vizuri kama atatumia makamusi, ataketi chini ya uelekezi wa mwalimu wa Kiswahili, atatumia programu za kisasa kama vile Google Translate, na pia atasikiliza vipindi vingi sana vya Kiswahili, kwa mfano hiki cha Mawimbi ya Lugha. Sasa na kusikiliza habari nyingi katika lugha ya Kiswahili, kusoma ndiko kutakakomsaidia huyu anayejifunza lugha ya Kiswahili kukuza ule umilisi wake wa utunzi wa sentensi nyingi za Kiswahili bila matatizo yoyote. Hilo nimekwisha jibu, na kuna jingine umeuliza, matatizo. Matatizo katika ujifunzaji wa Kiswahili ni mengi kweli. Hakuna jambo lisilopatwa na shari na heri vile vile. Tutasema kwamba kuna utata, kuna baadhi ya istilahi za Kiswahili ambazo zina utata, zina maana mbili, yale maneno ambayo ni vitawe. Unapata neno moja la Kiswahili linamaanisha hivi na vile vile linamaanisha vile. Unapata?
Naam.
Kwa mfano neno kama vile mbuzi. Unapomfunza mtu mbuzi, utamuelekeza mbuzi ni mnyama ama mbuzi ni kifaa.
Labda nikukate kauli kidogo, takrima zako za mwisho.
Katika takwimu zangu za mwisho nitasema kwamba
Tazama kamera pale.
mja ni mto. Mja ni mto. Ni mto unaopokea maji kutoka katika vijito vingi. Mto haujitegemei peke yake. Mja ni kama mto.
Wanasema maji hufuata mkondo, mkondo ndio hiyo njia. Mtazamaji, nimekuwa na huyu muungwana hapa, ametueleza mengi, labda tumeze tama la maji kisha turudi muda usio mrefu. Usibonyeze kidude. Wanasema hoe niko mwenye kutizama na asiyetizama ana hoe gani? Sehemu ni ya pili ndo hii. Moja kwa moja tunakupa uhondo wa lugha ya Kiswahili kwenye Mawimbi ya Lugha. Leo hii studioni tumevamiwa na jamaa hapa wawili wa nguvu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Ni mtoto wa kike na wa kiume. Watatueleza mengi kuwahusu, majina na yale ambayo yamewaleta leo hii. Moja kwa moja tuanze na wewe Habiba. Vipi hali?
Salama kabisa.
Waitwa nani?
Naitwa Josephine Wanjiru. Ndiyo.
Kule utokako kwema?
Kule nimetoka kuko salama kabisa.
Mambo mazuri yamejipa, hata naona sura ya meta kweli yani.
Kabisa kabisa. Kabisa. Inasema.
Siri ya huu urembo ni nini?
Niseme tu kawaida, siri ni Mungu.
Siri ni Mungu. Waambiwa siri ni Mungu.
Ni Mungu kweli.
Sasa huyu Josephine ni nani?
Josephine kwa sasa ni mwanafunzi katika chuo hiki kikuu cha Kenyatta.
Naam.
Mwanafunzi katika taaluma ya ualimu, somo ni la Kiswahili na dini.
Naam.
Ndiyo.
Nice. Narudi kwako sasa hivi, usione soni.
Sawa.
Kaka, vipi hali zako?
Mimi nipo shwari kabisa, nashukuru.
Karibu kwenye ulingo. Licha ya kwamba Waswahili wanasema ulingo wa kwae haulindi manda, lakini sisi hapa tunalinda manda.
Naam, naam. Ya,
Na kozi mwana mandanda kulala njaa kupenda. Sisi hapa si kama yule ndege ambaye anapenda kulala njaa, au sio?
tayari
Tunavurumisha Kiswahili, tumeshika silaha, mikrofoni ndo hii, tunaeneza injili ya Kiswahili.
kabisa, tayari ndipo.
Kimsingi waitwa nani?
Jina langu mimi ni Namema Fanuel, mzaliwa wa pale Kakamega.
Naam.
Nikawa nimeenda shule ya msingi Mwanzo kuanzia chekechea Methodisti Huru Umoja,
Mhm. Mhm.
kisha shule ya upili nikaenda Daktari Buchonyori, ama shule ya wavulana ya Daktari Buchonyori Methodisti Huru, inapatikana maeneo ya Uasin Gishu.
Mhm.
Hivi sasa mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta, sanaa katika lugha ya Kiswahili na historia.
Mhm. Mhm.
Naam.
Umetaja sanaa, unapenda usanii sio?
Usanii basi na mimi tunapelekana kabisa
Ndio mambo yako, mnashabihiana kama shilingi kwa ya pili eh?
kabisa, tayari ulivyosema.
Naam. Ni nini ambacho kinakusukuma katika hili swala zima la Kiswahili?
Mwanzo kabisa nilivyosema pale mwanzoni, mimi ni mpenzi wa Kiswahili.
Mm.
Kiswahili ninakipenda.
Mm.
Na jinsi tunasema siku zote ya kwamba Kiswahili asili yake ni Afrika na pia asili yake ni ya Kibantu.
Mm. Mm.
Mimi nitasema ya kwamba kwa vile mimi ni Mwafrika, basi biashara yangu kuu ni Afrika.
Mm.
Na hivyo basi ninapenda Kiswahili. Kiswahili tumekisoma, tumeona ya kwamba kuna changamoto, kuna pia nguvu zake, kuna yale mambo ambayo tutasema ya kwamba Kiswahili kinatusaidia kuelewa.
Mm.
Uelewa huo umenisaidia kufika kwingi, kufika mbali na pia bado ninatazamia kufika kwingi zaidi. Naam, asante.
Mm. Sijui kama Josephine unakubaliana na kauli tendeti za muungwana.
Kweli nakubaliana naye kwamba Kiswahili ni chetu, na kwa sababu ni chetu ni vizuri tukiweza kukidhamini, na kukidhamini ni kukitumia, kukidhamini ni kukisoma na kukienzi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo nakubaliana naye kabisa.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Unahisije mtu akichukua akibakura lugha yenu ya Kiswahili?
Mhm.
Maanake umesema ni chenu na ni lulu, ni kitu cha thamani, dhahabu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mchina toke kule China, Kenya Kenya aje hapa Kenya, tuseme apangure ama abakure ama aibe.
Mhm.
Unahisije swala hili? Na sisi wenye ngozi nyeusi tuwe tumekaa tu kwamba naenda Kiswahili chaenda hiki.
Mhm. Mhm. Wacha nikuulize kama sasa hivi Pandi, umepewa chakula na vile ambavyo unaenda kukibiomba kile chakula, mtu amekuja amekichukua, utakuwa na furaha?
Mm. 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 Kwa nini niwe na furaha?
Hawezi kuwa na furaha. Vile vile mtu akija atupokonye hiki Kiswahili ambacho sisi tunajivunia, hawezi ukawa na furaha.
Mm. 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 Mm.
Ya kwanza utakuwa na chuki, kwa sababu ni lugha ambayo inakusaidia.
Mm. Mm.
Mwenzetu mara nyingi husema Kiswahili kinakulisha, kinakuvisha na kinakupa kila kitu ambacho unahitaji.
Mm. Naam.
Kwa hivyo hapa ni kama unanipokonya chakula changu mimi, unanipokonya kile ambacho mimi ninakitumia kila wakati.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kweli siwezi kuwa na furaha.
Huwezi kuwa na furaha.
Ndiyo.
Sasa inamaanisha kwamba unamwambiaje yule jamaa pale nje, yule mwenye ngozi nyeusi, Mkenya halisia, alizaliwa kindakindaki hapa Kenya?
Sisi wenyewe tuanze kwa kukipenda Kiswahili, kwa sababu tukikipenda wengine pia watakiheshimu.
Naam. Mhm.
Tukikipenda Kiswahili wengine pia watakipenda.
Naam.
Kwa hivyo wewe kipende kama msikilizaji wetu, kipende wewe mwenyewe, alafu wengine watakuja kukipenda na wao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tukienzi, tukionyesha wengine kwamba tunaipenda hii lugha yetu na tunaidhamini na tunaitumia vile ambavyo inafaa, kama vile hapa shuleni na kwingineko, hata wao wataiheshimu.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo tukipende na tukiheshimu kwa wote.
Mhm. Naam. Na mema, tunazungumzia lugha ya Kiswahili ambayo ni tamu kamani.
Naam. Naam. Kabisa.
Hii lugha imetuletaje sisi wangwana makabila zote 44 na Afrika kote, yani bara la Afrika limetuletaje?
Mwanzo kabisa tunasema Kiswahili lugha yetu, umoja wetu na pia ni nguvu yetu.
Naam. Mhm. Naam.
Kiswahili kimetusaidia katika kuleta Afrika kuwa kama moja ama kimewaleta Afrika pamoja.
Naam.
Kuna mambo mengi ambayo Kiswahili hiki kimefanya, mfano tukizungumzia katika mawasiliano kati ya waja, si katika nchi moja tu, bali tunazungumzia nchi nyingi. Unapata ya kwamba mwanzo kabisa nilivyosema Kiswahili asili yake ni Kibantu.
Naam.
Nikikuleta humu nchini, Tuzungumzie mfano wale waja ambao wanatoka katika sehemu za magharibi.
Mhm.
Waja hawa utapata ya kwamba lahaja zile ambazo zinapatikana kule ni lahaja nyingi mno.
Naam.
Hivyo inakuwa ni vigumu sana kwa wao kuelewana.
Mhm.
Ndiposa unapata ya kwamba Kiswahili kinaibuka.
Mhm.
Wengi wanakiita kama pijini.
Mhm.
Ni lugha ambayo inawasaidia waja hawa ambao lahaja zao ni nyingi na hawaelewani, basi kuibuka na Kiswahili hiki ambacho kinawasaidia katika mawasiliano.
Mhm. Mhm.
Kupitia katika mawasiliano hayo kupitia Kiswahili pia tunapata wanaelewana na shughuli za siku zinasonga mbele.
Mhm. Mhm.
Naam.
Umetaja neno pijini.
Naam.
Ni kama sheng, sio? Alafu Kroeli ndo sheng ambayo imekomaa.
Kabisa tukisema pijini ni ile lugha ambayo inaibuliwa miongoni mwa watu wasiozungumza lugha moja.
Naam.
Kwa hiyo basi pijini hiyo inakuja ili waweze kuelewana.
Mhm.
Ni lugha ambayo inazaliwa kati ya wale watu ambao hawajakuwa wakizungumza lugha moja, na basi lugha hiyo inawafanya kuzungumza lugha moja.
Mhm. Naam. Mhm. Ambayo ndo Kikenya sasa tunaita sheng kwa kumtanulia ile jamaa ile.
Kabisa ni kijilugha. Na umezungumzia Krioli.
Naam.
Krioli sasa ninafikiri tuseme imekomaa tayari ulivyosema.
Imekomaa. Mhm. Naam. Mhm.
Naam.
Habiba, labda msamiati tu wa Kiswahili kidogo. Wakati mwingine watu tabasamu, wanapotabasamu huwa kuna vijishimo vidogo, hasa watoto wa kike.
Mm. Mm.
Kama sasa hivi naona kwenye ilo shavu naona kijishimo fulani hapo, chaitwaje kwa Kiswahili?
Mhm. Mm. Sijui kama mimi ninacho lakini kuna wale ambao wanacho chaitwa kidu.
Mhm. Oh, ehe, chaitwa kidu.
Ndiyo.
Hongera, naona umekolea kweli.
Mm.
Kidu pia inaweza kuwa ni wakati mtu anapochukua amemeza tuseme amemenya tonge hivi, alafu akalisokota akatia kijishimo pale kabla kuchocha mchuzi ama tuseme supu ile, pia ni kidu.
Mhm.
Alafu ile shimo ambayo inapatikana kwenye sindano pia inaweza kuwa ni kidu.
Mm.
Ehe. Na msamiati mwingine labda vile vijishimo ambavyo vinapatikana kwenye ngozi ya binadamu, labda vinavyofanya mtu apumue, atoke jasho,
Vizuri.
Nafikiri Waswahili hukiita kinyweleo. Naam.
kinyweleo, kwa wingi ni vinyweleo.
Naam.
Hongera. Natumai umesikiliza hiyo misamiati. Kisha kuna msamiati mwingine wa ambao tungependa kuzungumzia kidogo, wanyama. Watu hupenda wanyama, na sijui wasichana, watoto wa kike wanapenda sijui ni wasichana wanapenda kugusa nywele za wengine ama ni wavulana wanapenda kugusa, inakuwaje kwaje, lakini sitaki kueleza hapa.
Mhm. Mm.
Umewahi kwenda labda maziara tu mahali ukapata kutulia, ukampanda farasi, sio?
Mm. Sidhani nimefikia kupanda farasi.
Hujawahi.
Aa, sijawahi.
Basi mnyama gani ambao umewahi kumparaga?
Mimi ni kama sijatembea sana. Ni kama sijaingiliana vyema sana na wanyama.
Mm-hmm.
Mm.
Ukiwa mdogo hukumbuki kumkalia mtu labda ama kwa mgongo wa mama?
Tulikuwa tunafanya ile ya cha baba, mmoja anainama kisha mwingine anamkalia juu yake.
Mm.
Sasa hao ni wao walikuwa wanyama wetu vile.
Mm-hmm. Aha, vizuri.
Mm.
Sasa hivi tuseme kuna nyele za simba, kuna farasi, kuna punda.
Mhm. Mm. Mm.
Hizi nyele zaitwaje?
Mm. Sina uhakika wa ule msamiati jina yake. Mm.
Sijui kama waweza msaidia. Na hizi zinaitwa harufu. Kuna harufu na harufu tofauti ipo.
Mhm. Mm.
Harufu ni ile tuseme ni kitu, tunaweza tukasema ni chochote ambacho kinaweza kuwa kinanuswa na kutoa, yani tuseme kutoa hisia fulani nzuri ama mbaya.
Mhm. Mm.
Ndio maana tukasema harufu nzuri na harufu mbaya, ilhali harufu niyo hizo nyele ambazo zinapatikana kwa farasi ama punda ama nyele za shingo za mnyama yeyote yule.
Mbaya.
Kimsingi manake muda unatupa kisogo. Sehemu ya kwanza hii, swala la changamoto za Kiswahili na maenezi yake.
Mm. Mm.
Tutakuwa tunazungumzia kuhusu maenezi ya Kiswahili na jinsi ambavyo Kiswahili kinavyounganisha watu hapa Afrika na Afrika Mashariki na Kenya.
Mm. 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 Mm.
Tumezungumzia kuhusu swala la michezo ama bado hatujazungumzia?
Bado hatujazungumzia.
Labda uzungumzie swala la michezo na Kiswahili.
Mm. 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 Swala la michezo.
Mm.
Vizuri sana. Hivi majuzi tumeona vile ambavyo michezo imekuwa ikifanyika huko Tokyo.
Mm-hmm.
Na Waafrika wamekuwa wakiwakilisha Kenya vizuri sana.
Mm-hmm.
Wamekuwa huko.
Na walipokuwa kule tunapata kwamba wakiwa pale wanashangilia kwa kutumia Kiswahili.
Mhm.
Wanatumia Kiswahili kushangilia.
Naam.
Vile vile wanatumia Kiswahili kuzungumza na watu ambao wametoka hapa nchini Afrika. Kwa hivyo unapata Kiswahili kinaenezwa sana kwa kutumia hafla kama zile za michezo.
Mhm. Mhm.
Na hivyo Kiswahili tunaweza sema ni lingua ambayo tayari ishaanza kujitengenezea njia, sio hapa tu, bali na hata kwingineko nje ya Afrika.
Mhm. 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 Labda kwa muda wa kudakia tu sekunde kama 30 hivi, swala la Kiswahili na umoja, Kiswahili na michezo.
Alivyosema mwenzangu hapa ya kwamba michezo, Kiswahili kinasaidia katika kuleta umoja hapa Afrika, haswa katika masuala ya michezo.
Mhm. Mhm.
Tunaona ya kwamba kuna wale watu ambao wanakuja wakati wa michezo, na tunaona watafsiri hata wanachukuliwa kwenda kuwatafsiria katika lugha huenda ya Kiswahili ili wapate kuwa na uelewa.
Mhm.
Kuna wale jirani zetu kutoka nchi kama vile Tanzania. Unajua Wakenya mara nyingi wanapenda kuzungumza lugha zile ambazo kama tulivyosema pijini pale mwanzoni, kuna ile sheng.
Mhm.
Kwa hivyo wanaweza kosa kuelewa.
Mhm.
Kuna vile sasa tunapata ya kwamba kuna wale ambao ni watafsiri sasa wanatokea pale na wanatafsiri katika lugha ya Kiswahili na uelewa unakuwepo.
Mhm. Sauti ndo hizo, nimesikia chamama, nimesikia pijini, nimesikia krioli, sijui umesikia nini mtazamaji. Tumeze tama la maji, turudi tukupe uhondo wa lugha ya Kiswahili. Usibonyeze kidude. Kikao ndo hiki kimekuandalia lugha ya Kiswahili. Nazungumza na magwiji kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Nazungumza na Mema pamoja na Josephine ambao ni wakufunzi wa lugha adhimu ya Kiswahili. Kimsingi wanadadavua mengi kuhusu jinsi ambavyo Kiswahili kinavyoenezwa katika bara la Afrika. Neema na Mema, kunradhi, na Mema, jina babu kubwa si eh?
Naam, kabisa. Na Uswahili lenyewe kabisa.
Na Uswahili. Neno Mema lipo pale, neno Neema lipo pale.
Tayari. Na mimi na Mema moja.
Moja. Aha. Wewe ni mwalimu sasa hivi, maanake unasomea ualimu sanaa.
Naam. Naam.
Kwa kweli usanii unahusisha nini ama unahusishaje Kiswahili na usanii?
Kiswahili na usanii tayari ulivyosema ni kitu kimoja.
Mm.
Usanii, tukianza mwanzo katika hali ya usanii, kuna wale wengi ambao wametunga nyimbo zao
Mm. Mm.
katika lugha hii ambayo tunajivunia ya Kiswahili, na tunapata ya kwamba wana ujumbe ambao wanataka ufikie watu, na hilo litawezekana tu hasa hapa Afrika kwa kupitia Kiswahili hiki.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hivyo pia kuna wale ambao utapata ni watunzi wa mashairi, bado usanii unatokea pale, wanaburudisha watu kwa kupitia hayo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo bado Kiswahili kina nafasi kubwa sana katika hali ya usanii humu Afrika.
Mhm. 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 Mhm.
Naam, ningesema vile.
Naam, awali uliniambia kwamba wewe ni mwimbaji, nyimbo za hapa na pale za Injili, burudani tosha.
Naam, ulivyosema.
Ni nini ambacho kinakuchochea mpaka unapenda kuimba tena hasa kwa lugha ya Kiswahili?
Tulisema pale mwanzoni tunategemeana.
Mm.
Na basi ukiona ya kwamba ninapenda kitu nimejifunza kutoka kwingine.
Mm.
Nimesema ya kwamba ninapenda nyimbo haswa sana za Injili. Kuna wale ambao nimewaona wakiimba nyimbo hizi katika lugha ya Kiswahili, na wanapoimba nyimbo hizo unapata ya kwamba ujumbe unanifikia, na siku zote kwa sababu ni nyimbo za Injili, utukufu unamwendea aliye juu.
Mm.
Watu hawa wametumia Kiswahili kwa namna iliyo nzuri tu, ndiposa unapata ya kwamba sisi pia tumeshawishika kutumia Kiswahili hiki.
Mm. Mm.
Na basi pia pale mbeleni tunasema ya kwamba Maulana akitujalia Pia nasi tutafuata mkondo huo huo, na katika shughuli za usanii pia tutatumia Kiswahili, si lugha nyingine.
Sisemi kitu.
Naam.
Na Josephine, wewe ni mkondo gani ambao umefuata? Wewe talanta yako ni ipi ama kipaji chako ni kipi?
Mimi talanta yangu hasa yaegemea, napenda lugha yangu ya mama sana. Na kwa hivyo mimi ni malenga wa mashairi katika lugha yangu ya mama.
Malenga.
Mimi ni malenga pia na kariri yale mashairi.
Wow. Hapo umeniteka bakunja isee. Na kwanza wacha nikuvulie kofia kwa, yani tuseme mtu ambaye yani anajivunia kwamba lugha yake ya kwanza na tena anatunga tungo za kistadi, sio?
Ndio.
Sijui kama waweza kupatia ubeti mmoja tu kati ya zile tungo ambazo umewahi kutunga.
Ambazo ni Kuna moja ambayo ninapenda, nilitunga kitambo kidogo, tunaita Rekei Tucokie Rũĩ Mũkaro.
Naam. Naam. Haya, tupe tuvunjie vikombe sasa.
Kaĩ andũ arĩa mathaithanagĩra Gĩkũyũ mathire kũ? Wũi, nĩmateirwo nĩ njohi, nĩmakĩũrĩire bara. Ndamũthaitha rekei tũcokie rũĩ mũkaro. Kaĩ andũ arĩa mathaithanagĩrĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ magĩthire kũ? Wũi, nĩmateirwo nĩ mĩago na ikeno cia thĩ. Wũi, andũ aitũ, ndamũthaitha rekei tũcokie rũĩ mũkaro.
Safi. Sasa labda tutafsirie, maanake wengi pale.
Sawa, wacha nitafsiri.
Naam.
Na ndio maana Kiswahili kinaingilia hapo, kwa sababu ile beti ambayo nimepiga inatuuliza kwamba kwani wale ambao walikuwa wanapigania nchi yetu, wale ambao walikuwa wanapigania lugha yetu sasa ya Kikuyu hapo, kulingana na lile beti, walienda wapi?
Naam, naam. Naam.
Yaani inasema kwamba wengine wamemalizwa na vileo huko kwa barabara, na hivyo inawauliza turudishe mto mahali ambapo ulitoka. Yaani wache kuegemea, lakini urudi pale ambapo unafaa.
Sisemi kitu. Na mimi kuna kauli ambayo kidogo nataka kuichanganue kiasi cha haja. Wanasema wema si biashara, tenda wema upate hasara. Je, unakubaliana na kauli hii?
Mimi na Mema hapa mwanzo kabisa nikwambia kwamba ninakubaliana na kauli hii.
Kisa na maana.
Ulipotaja kuna biashara pale, na kawaida mfanyabiashara lazima anataka apate kitu. Yule anayeingia katika biashara hatarajii kupata hasara. Na wema tulivyosema si biashara, wewe mtendee wema, usitarajie kupata chochote baadaye. Na hivyo itakusaidia katika kusonga mbele, hautaichukulia kama biashara. Naam, ningesema vile.
Na Josephine, kauli yako ambayo ningekubalia ni kwamba kuna ile piga hatua kwenda mbele, usipige hatua kwenda nyuma. Je, kauli hii unakubaliana nayo?
Nakubaliana nayo kwa sababu kila mara tuseme hata umesimama pale alafu uamue urudi nyuma hivyo hivyo bila ya kugeuka, utarudi, utaenda pengine utagongwa, lakini ukipiga hatua kwenda mbele kila wakati kuna mwangaza, unaona mahali ambapo unaelekea. Lakini hata ukitaka kurudi nyuma, utarudi nyuma kama umegeuka. Kwa hivyo bado utakuwa umeangalia mbele. Kila wakati angalia mbele, utafika pale upendapo kwenda.
Sasa Wakenya na Kiswahili ni hatua wanapiga kwenda mbele ama kurudi nyuma?
Kila unajua, tukisema Wakenya ni mtu kibinafsi kivyake. Wakenya ni ile jina tu ambayo tumepewa sisi kutuunganisha, lakini ni mtu kibinafsi. Kwa hivyo mimi naweza rudisha swali kwako, wewe kama Mkenya, hatua yako waielekeza wapi, mbele ama nyuma? Yangu naipeleka mbele.
Sisemi kitu. Kaka Nemima,
Naam.
mambo na biashara na Kiswahili tumejadili, michezo, swala la dini na Kiswahili, waonaje? Watu wazidi kuzungumza Kiswahili wakisambaza Injili ya Mwenyezi Mungu, tuseme dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, watu watumie Kiswahili bado?
Mimi ninashabikia Kiswahili na nitasema ya kwamba Injili iendelee kwa kupitia kwa lugha Ya Kiswahili.
Mhm.
Dini na Kiswahili ni kitu kimoja.
Mhm.
Tunaona ya kwamba kuna tafsiri nyingi zimefanywa ya vitabu vitakatifu, Biblia, tunapozungumzia Quran, tunapata ya kwamba ile tafsiri ya Kiswahili ipo.
Mhm. Mhm.
Na ndio tunapata ya kwamba kuna watu wengi ambao wameweza kufikiwa na Injili kupitia tafsiri hizi ambazo zimefanywa katika Kiswahili.
Mhm.
Na pia kama vile Wakristo, nyimbo ambazo wanaziimba pale nyingi unapata ni za Kiswahili. Kwa hivyo mwingiliano upo kati ya dini na lugha hii ambayo tunaienzi. Na mimi ningesema ya kwamba iendelee kutumika katika masuala yanayohusiana na dini.
Mhm. Na Josephine, katika kusoma kwako Kiswahili umepatana na changamoto si haba kama mwanafunzi sasa hivi chuoni. Ni changamoto zipi hizi?
Katika kusoma Kiswahili, changamoto zipo. Ya kwanza, sasa hivi nikitoka pale nje na huu msamiati wangu wa Kiswahili ambao nimezoea kuzungumza, ukienda tu kutaja hivi, utasikia watu wanakuita Mswahili. Kwa hivyo kuna kejeli zile ambazo zinatokana na yale kusoma Kiswahili ama kukizungumza Kiswahili pale nje. Na vile vile unapata pengine unataka kufanya tafiti za Kiswahili. Ukitaka kufanya zile tafiti unapata pengine vile vitu ambavyo ungehitaji ili kuenekeza ule utafiti wako haviwepo. Makala mengine ambayo unatafuta kwenye, unajua kama ni Kiingereza tunaenda kwenye mitandao unapiga ile swali lako katika Kiingereza na inakupa jibu. Ukipeana katika Kiswahili unapata hawana jawabu katika Kiswahili.
Mhm.
Kwingine hata wanakuambia samahani, hatuelewi unachomaanisha.
Mhm.
Kwa hivyo pengine kuna uhaba.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Naam, kaka, katika kule kujinoa katika Kiswahili, yule Mswahili ajinoe vipi awe mbuji katika Kiswahili?
Mwenzangu amezungumzia changamoto. Waswahili siku zote hatuzingatii sana changamoto zile. Tunakuja na suluhisho. Usisubiri suluhisho liletwe na mtu mwingine. Ni sisi ambao tunaleta suluhisho ya matatizo haya.
Naam. Mhm.
Hivyo basi tunaendelea kukinoa Kiswahili hiki.
Mhm.
Tusiwe tu wale ambao tunagundua ya kwamba kuna tatizo hili na hatutaki basi kuleta suluhisho.
Mhm. Mhm.
Katika harakati ya kujinoa basi tutakuwa tunaleta suluhisho.
Mhm. Kwa mpigo takrima zako za mwisho, maanake muda unakwenda.
Siku zote mimi husema ya kwamba ni vema tuwe watu wa kutosheka, lakini tusije tukawa watu wa kutosheleka. Yule aliyetosheka ndiyo anajivunia kile alichonacho, lakini kama kuna kile ambacho kitatokea anataka kuongezea, basi hata sita kukiendea. Lakini yule aliyetosheleka basi anaona ameshafika. Na sisi tulivyo Waswahili hatujatosheleka.
Mhm.
Tumetosheka, ndiyo tunakijua Kiswahili, lakini bado tutazidi kusonga mbele kama kutakuwa na kitu ambacho kitakeza.
Sisemi kitu na Josephine, mpake wanje ile bwana, simpake pilipili.
Yeah. Mimi ninamaliza kwa kusema jitihada huzaa matunda kila wakati. Wewe endelea kutia bidii kwa kile chochote ambacho unafanya. Endelea kukaza mwendo, angalia mbele na baadaye matunda utayapata.
Kando na bidii, shirikiana na wenzako kama kufuli na ufunguo, kama tulivyofanya sisi hapa studioni kueneza Injili ya Kiswahili. Tuonane Jumapili ijayo, Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah. Kwa heri ya kuonana, mie ni Padironga Masaalam.